Mkuu wa Mkoa wa Manyara Alexander Mnyeti amewafuta vyeo walimu wakuu 42 wa shule za msingi wilayani Simanjiro na waratibu elimu 11 wa wilaya hiyo baada ya mkoa huo kushika nafasi ya mwisho kwenye matokeo ya mtihani wa darasa la saba mwaka jana. Akizungumza na watumishi wa wilaya hiyo, maofisa tarafa, madiwani, wenyeviti wa vijiji, watendaji wa kata na vijiji, Januari 24 mwaka huu, Mnyeti amesema lengo lake ni kuhakikisha kuwa kiwango cha taaluma kwenye mkoa huo kinapanda.
Hizo yako mengi yanayosababisha ufaulu duni. Wengine wanasema nyumba za walimu, wengine wanasema ufundishaji mbovu, wengine wanasema utoro, sijui wengine wanasema, sababu ziko nyingi. Lakini sababu kubwa kuliko zote ni watu tuliowapa dhamana ya kusimamia elimu wameshindwa kusimamia elimu. Ukienda kule mashuleni sasa hivi kuna shule ina walimu 15, ukienda shuleni unakuta walimu wako 6. Ni kitu kibaya sana. Sasa watoto wanakwenda shule alafu wanasoma hakuna anayefaulu. Sasa nini maana yake? Tunarudi kwenye zama zile za zamani, watoto wanakaa tu nyumbani shule. Mashule ya sekondari ni mengi, yanahitaji watoto, watoto hakuna. Maafisa elimu, nendeni mkatusaidie kufanya hii kazi. Tofauti na hapo, mimi nitakuwa nafanya mabadiliko kila siku mpaka tupate watu wanaoweza kusimamia.
Awali, katibu tawala Zuena Omari akisoma taarifa ya wilaya amesema vipaumbele vya wilaya hiyo ni elimu, afya na maji.
Kati ya hizo 79 ni shule za serikali na shule 3 ni shule za bweni. Mitihani ya darasa la saba mwaka 2017, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tumeonyesha hapo namba 222 kwa asilimia 49.9. Hali ya miundombinu bado sio nzuri, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, inajionyesha hapo, lakini tunayo mikakati ya kuboresha baadhi ya miundombinu. Sasa wajaribu kuonyesha upokeaji wa wanafunzi ambapo mpaka sasa tumefikia wameripoti katika shule walizopangiwa sawa na asilimia 25 ya waliochaguliwa kufikia Januari.